Naitwa Askofu Mwamalanga. Kama sio mambo walipokuwa kwenye Sauti la Tanzania kwa mara ya kwanza, aliongea kwamba tunaagiza genge linalomzunguka Rais Samia limwache mara moja. Kwa ni mtu ambaye lile ambalo anahisi anatakiwa kuliongea huliongea. Pamoja na yote, nimeona kabla sijahubiri nimpe nafasi atusalimie hata kwa dakika 5 hivi. Asalimie na kusema chochote anachosikia kuongea. Karibu Askofu Mwamalanga, karibu Kikosi Kazi. Tv, njoo kabisa hapa juu. Njoo kabisa hapa juu. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Amen.
Haleluya. Sema tena haleluya. Aisee, ninyi ni watu muhimu. Na kama kanisa la Mungu, yani kanisa la Mungu, na najua mtakuwa mnaelewa nikisema kama kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu sio maziepetu ziepetu. Yaani kanisa la Mungu linatakiwa kwenye mji limefuta vibaka wote na wezi wote, hata yani polisi wanakosa kazi ya kufanya. Kanisa la Mungu. Kwa hiyo kwanza nimebarikiwa mno. Vijana hapa Isyesye Uyole bila shaka itakuwa ni chachu kuyaambia makanisa mengine. Unapokuja Mbeya, unapokutana na vijana na Wakristo kwamba wamegombana, wako kwenye ofisi za mkuu wa wilaya, wanashinda polisi, hawana kazi nyingine zaidi ya kugombana. Basi hao sio kanisa. Hao sio kanisa. Kanisa la Mungu lina kazi moja tu, kuhakikisha kujenga ufalme wa Mungu ndani ya watu, kuhakikisha watu wanamjua Mungu wa kweli na wa pekee. Mtu anayemjua Mungu anazo sifa tatu. Sifa ya kwanza, utamuona mwenye haki, ni mtu wa haki. Sifa ya pili ni mtu aliyejaa upendo. Sifa ya tatu ni mtu wa kweli. Sana maombi. Tangu kule nje nayasikia maombi. Unaonaje kama rais wa nchi angejua kuna watu wanamuombea bila hila, bila unafiki, na angelijua Samia kwamba kuna watu huko Mbeya Isyesye wanamuombea bila unafiki na wanakataa kwenye maombi mambo maovu kwenye nchi, angekuja huko akasema nimepata watu wasaidizi wa kweli. Leo wanaofanya chuki, wanaofanya chuki, wanaofanya chuki juu ya watu wa haki, juu ya mchungaji Mwakipesile, msifikiri ni watu wema. Hao sio watu wema. Hao kazi yao ni kuleta uchonganishi. Mimi niliambiwa, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya pamoja ya maaskofu na mashehe hapa Tanzania. Kazi ya kamati ile ya kitaifa ni kazi ya kushauri serikali mambo ya kwenda nayo, ni kazi ya kuangalia maadili ya wachungaji, maadili ya mashehe, maadili ya uongozi kwenye nchi. Sasa nimesikia nikashangaa, huyu mchungaji wetu wanaomsema vibaya, huyu mchungaji wetu Nyanyasa huko Mbeya, anakosa nini? Niliuliza huko, nikauliza kule, nikauliza kule, wala hapakuwa na jibu la ubaya wa huyu mchungaji. Hata nilipofika Mbeya nikauliza, mtu mmoja tu alinifurahisha, na wa pili akanisaidia sana, akasema kweli watu wenye njia mbinguni, yaani njia ya haki, wanatabu hapa duniani. Kuchonganisha watu. Mchungaji Mwakipesile amefanya kazi ya ajabu sana, ambayo ndiyo maana nimegundua hata sasa nasema rais wa nchi hii ni mmoja tu, anaitwa Samia Suluhu Hassan, ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ya urais ni kazi ngumu sana, ni kazi ngumu mno, ni kazi ambayo ina watu wengi ndani na mara nyingi ina watu wabaya zaidi kuliko watu wema. Ina watu wema, watu kupata mtu anayeweza kumwambia rais hiyo njia sio nzuri, sio rahisi kumpata. Utapata watu wanaomwambia wewe twende, umepita, twende tu, hiyo hiyo unapiga mwingi. Huku wameiba vituo vya afya vyote. Umeiba. Ukisoma magazeti ya leo na hasa yale ya Kiingereza, niliwaambia watu hata ungeteua na kubadilisha watu ukawa unawateua, kama wametoka kwenye uozo, hawajatoka kwenye mambo haya matatu nasema, bado itakusumbua. Itakuwa kama wale watu wanaobadilisha, kesha anaoa mwanamke huyu, kesha anawacha yule, anamuoa yule, atakuta anatembea we, atakutana na jibu moja, mwanamke ni mwanamke tu. Nawaambia kanisa la Isyesye, mumeleta uamsho Tanzania. Mumeleta uamsho kwa sababu maana ya watu waliokoka, lazima watu wawe wa kweli, lazima wawe jasiri. Hata walipomuona Petro na Yohana wakasema hawa watu vipi? Wakagundua wako pamoja na Yesu. Leo taarifa mbovu mbaya, unawakuta watu wamejazana kule polisi, waongo, wenye shuhuda za uongo, wenye kushuhudia watu wengine kwamba huyu anafanya hivi ili tu wapate nafasi. Natangaza, Mchungaji Mwakipesile, kote nenda, tembea kote, sio mwizi, ni mchungaji miongoni mwa watu wanaohubiri ukweli. Ni mchungaji Mwakipesile. Nimekaa naye hapo ofisini kwa muda mrefu, nimeshangaa wala haendi hivi, yuko moja kwa moja hapa. Waswahili wanasema yuko pasu pasu. Hiki ni kitendo cha kujivunia. Leo tuna tatizo kubwa na wachungaji kufundisha uovu. Ni kazi kuhubiri sadaka tu, leteni sadaka, leteni sadaka, maisha ya watu mabovu, leteni sadaka, kazi kugombanisha watu. Kanisa la na nishangaa, nitegemea hata serikali ingesema kwamba kanisa la Isyesye ndio mfano na watu wengine. Leo mtu anayekwenda kinyume na Mwakipesile, iwe ni nyumbani kwake, iwe ni hapa Isyesye, iwe ni hapa Mbeya, iwe ni Tanzania, Mungu atamwadhibu.
Hawakufanikiwa, hawakufanikiwa. Muogope mtu anayeomba kwa haki. Maombi ya wenye haki yanajibiwa haraka. Sasa niwaambie maombi, niwaambie hapa, mmezalisha kitu kizuri sana. Hey, haleluya. Kutoka, soma Biblia Kutoka 23 mstari wa 24, 23. Ni wape salamu hizi za dakika chache na nimefurahi kupita kawaida. Nasema hivi, nchi ya Tanzania leo Tanzania, yule rais anahangaika, sio atafute wapi, kama atafuta wapi, nitafute uchumi mzuri, lakini watu barabara, angalia barabara za Mbeya zimejaa mashimo matupu kila mahali, kila mahali. Leo watu wanatafuta hata maji. Mbeya ilikuwa ya watu kutafuta maji. Ni dhambi, kuna dhambi, kuna watu wanatenda dhambi. Yaani ikifika wakati wa uchaguzi, kwa hiyo upate maji wewe mwananchi wakati wa uchaguzi, ilikuwa shida gani? Ukimwambia rais atakwambia kule Mbeya nimepeleka hela nyingi, lakini ziko wapi? Zimeingia matumboni mwa watu. Ndio maana nimesema hata leo nasema, ili genge linalokuzunguka rais, ili genge sio tu hatari kwako rais, lakini ni hatari kwa nchi. Lazima tulisambaratishe.